Vipi? Mbona umelala hapa? Mazingira haya tena ukiwa umekumbatia mpapai. Una shida gani?
Hata sielewi nikujibuje dadangu. Mwenyewe hata sielewi hapa nimefikaje. Maana mara ya mwisho ninavyokumbuka nilikuwa nimelala nyumbani.
Pole sana dada yangu. Ila fanya unyanyuke uende nyumbani. Maana kwa jinsi nilivyokuamsha zaidi hata ya nusu saa. Kwa hiyo nenda nyumbani. Pole kwa unachokipitia.
Naona muda umewadia niliosubiria kwa hamu kubwa sana. Na sasa ni wakati wangu wa kufunga goli la mkono ili niweze kubeba kombe. Mfugo wangu umeshaingia zizini. Ni muda wangu sasa kwenda kukamua maziwa, na hata ikiwezekana nichune ngozi na kula nyama. Hakuna namna ambayo mfugo huu utatoka bila mimi kutoa ruksa. Ni mwendo wa kuwapelekea moto na kuwabaruza tu. Wapumbavu watajua hawajui. Selemani mfalme mwenyewe tajiri, ngoje nikampelekee moto.
Kwani huyu ni mjinga gani kaja kunijaribu? Ananitafuta nini? Au anafurahia kuniona nipo mtaani? Eh? Ananitaka cha moyoni? Sijui niende nyumbani. Na nikisema niende nyumbani nitakuwa nimefanya nini? Nitarudia yale yale. Lakini sawa, siku 5 sio nyingi. Kwa kuzihesabu sio nyingi, ila kuzifanyia kazi ni nyingi sana. Itabidi tu nivumilie mpaka zitakapomalizika. Sina namna. Ila hawa wapuuzi wanaonifatafata hawa. Subiria.
Vipi binti? Mbona kimbia kwa kasi kiasi hicho? Eh?
Nani huyo anayekufukuza? Ah, tuachane na ya kukimbia, kwa maana hata hivyo hayanihusu mimi. Ila kitu ambacho nakukumbusha, hakuna namna unaweza kuyakimbia matatizo yako. Matatizo yakitokea, inabidi usimame, upambane nayo ili uweze kuyamaliza. Kukimbia tatizo ni kuongeza tatizo. Kabla tujaendelea zaidi, nikukumbushe tu, siku ile tulipokutana mimi na wewe, uliniongelea mambo ya kijinga sana. Kiukweli niliamua kunyamaza, lakini yaliniuma hadi leo hii naishi nayo. Hivi wewe binti, unapata wapi ujasiri wa kunitukana mimi wakati nimekupa ofa nzuri eh? Nimekupa ofa ya kuweza kufanya kazi na mimi ili upate kile unachokihitaji. Sasa kama unataka matatizo yasikuandame, suluhisho la matatizo yako ni mimi. Inabidi kubaliana na kile nilichokuambia, bila hivyo utaendelea kuteseka kila siku.
Wewe nisikilize nikwambie. Kwa hiyo kinachonikimbiza huko wewe unakifahamu. Wewe laiti ningepewa nafasi ya kumuua mtu mmoja, basi ningekuchagua wewe. Haiwezekani unilazimishe kufanya mambo yako mabaya. Nimeamini kweli wachawi wapumbavu.
Kwa hiyo kumbe ukipewa nafasi utaniua mimi. Sasa nikwambie kitu kimoja. Sisi wachawi sio wapumbavu. Na hata siku moja huwezi kuniua mimi. Hata ukipewa nafasi 200, hakuna namna unaweza ukaniua mimi. Cha msingi, kubaliana na kile nilichokwambia. Ukishakubaliana na mimi, utaishi maisha mazuri, hakuna atakaye kusumbua. Na pia dada yako pamoja na mwanae watarejea. Lakini ukiendelea kushupaza shingo na kujiona unajua sana, Selemani anajua kitu gani kitakutokea. Mimi nikutakie kukimbia kwema. Acha mimi niendelee na safari yangu, kwa sababu nina mambo mengi ya kufanya. Ila nenda kaa jitafakari, kisha jiulize, halafu upate majibu. Mariam, mbona upo kwenye hali hii kipenzi? Nimepata ishara mbaya kwamba kuna kitu kimekutokea, na hapa nimekuja ili nikusaidie. Naomba unipe ruksa niweze kukusaidia, kwa sababu tatizo ambalo unalo linalokusumbua nina uwezo wa kulitibia.
Sele, nani kakwambia kama mimi nimepata matatizo? Kama sio uchawi huo. Sikiliza nikwambie. Mimi niko lazi kufia hapa, lakini sio kusaidiwa na wewe. Na sasa hivi nakuona kabisa una mazoea sana kuja hapa nyumbani. Unachokitafuta utakipata. Naomba uondoke nyumbani kwetu, fanya haraka. Sele, toka nyumbani kwetu. Toka Sele.
Mariam, usifikie hapo. Unaenda mbali sana. Ujue ni ngumu sana binadamu kumuona yule anayempenda kwenye matatizo halafu akakaa kimya. Mimi nimeshindwa kuvumilia kipenzi. Nimekuja hapa ili nikusaidie. Kitu usichokijua, mimi pia nina uwezo wa kusaidia watu kama anavyofanya kakaako. Ila mimi sitaki kujionesha. Sina tabia kama za kakaako, maana kakaako yeye kazi yake kujionesha tu, sifa, kiherehere. Lakini mimi nasaidia, tena hata sitangazi popote. Kwa hiyo nakuomba unipe nafasi niweze kukusaidia, kwa sababu naumia sana kukuona katika hali ya Mariam. Naomba basi unipe nafasi hata mara moja.
Mbona sasa hivi umekuwa uking'ang'anizi sana? Eh? Halafu hapa ulipo unaongea na mimi. Kakaangu anahusika vipi? Hata uongee maneno 1000 siwezi kukuelewa. Labda uniloge. Sikiliza Sele, nikwambie. Awamu hii umeshindwa. Tena.
Umeshindwa kabisa. Naomba utoke. Sele, ondoka nyumbani kwetu. Toka Sele. Ondoka.
Salma, nakuona unakimbia matatizo, lakini nataka nikuhakikishie mbio za kuyakimbia hauna, hivyo hayakimbiliki. Ila hicho hakinihusu mimi. Nataka tu nikupe taarifa. Kitendo ulichonifanyia sijakipenda. Yaani umenisababishia matatizo mimi, na kama haitoshi mpaka ndugu yangu umemsababishia matatizo. Hii ina maana kwamba nia yako haikuwa njema. Labda nikuulize, kutokana na mitego uliyokuwa umepewa na masharti ambayo ulipewa, ulishindwa kukataa mpaka ukachagua kuniumiza mimi?
Kisauti, umepona? Ila sawa, naomba unisamehe sana kwa sababu hata mimi nilishinikizwa tu. Naomba unisamehe.
Oh, unahitaji msamaha eti eh? Naona unakimbia kitu huko, pamoja na huyo uliyekutana naye. Labda nikwambie, wataendelea kukufuata. Na kuhusiana swala la msamaha, inategemeana nikubali au nikatae. Yote ni machaguo yangu mimi. Taarifa njema ni kwamba kila ambaye alihusika kwenye matatizo yangu mimi, basi na yeye ajiandae. Yaani subirini muda ukifika, nitawafurahisha.
Mwenyezi Mungu, kwa nini unanipitisha kwenye hili jaribu? Ikiwa unajua kabisa peke yangu siwezi, na kwa sasa sina msaada mwingine wowote. Msaada ambao nilikuwa nautegemea ni kakaangu, na wewe unajua kabisa sasa hivi hayupo hapa nyumbani. Kwa nini unaruhusu huyu mjinga Sele aje hapa nyumbani? Na sasa hivi ananizoea sana, anakuja mara kwa mara kama hapa nyumbani kwake. Mungu, naomba umsaidie kakaangu kwa alipo, afanikiwe arudi nyumbani. Hivi hivi tu mimi siwezi kuvuka kwenye hili jaribu. Naamini kabisa Sele hatoacha kunitafuta, atakuja tena na tena mpaka afanikiwe jambo lake. Naomba unisaidie Mungu wangu. Hivi hivi tu nitashindwa na Sele atafanikiwa hili jambo lake analolitaka. Naogopa sana, naogopa sana.
Hivi mimi Mfalme Sulemani ni mjinga kiasi gani? Mimi ni mfalme au lofa? Inakuwaje mfugo wangu umeingia kizimbani, ndege amenasa kwenye tundu bovu, alafu mimi nashindwa kufanya jambo? Ah, huu ni uzezeta, siwezi kukubali. Kwa Kwa sababu huyu mjinga anajifanya mjanja. Anajifanya na msimamo. Pamoja na kwamba yupo kwenye matatizo, lakini amekataa msaada wangu. Sasa sina budi kutumia nguvu. Kwa kuwa yeye amekataa mimi kumsaidia wakati ana shida kwa hiari yake. Sasa inabidi nilazimishe. Siwezi kukubali. Hii ni nafasi ya dhahabu. Wanyaturu wanasema hii ni the golden chance. Siwezi kukubali ipite. Siwezi. Acha nikafanye jambo.
Kisauti, unakwenda wapi? Embu acha kuwa mjinga, jaribu kubadilika. Huyo unaenda kumsaidia kweli ni ndugu yako, lakini umefikiria kuhusu masharti uliyopewa?
Sasa unaponiuliza naenda wapi, wewe ufahamu kwamba naenda wapi na naenda kufanya nini? Kiukweli kinachoenda kutokea mimi sijakilizia moyoni mwangu. Hii ni fedheha, yaani mtu anaenda kunizalilisha, alafu anayeteseka ni ndugu yangu, damu yangu. Sasa nitawezaje kukubali damu yangu izalilike na wakati na mimi nipo? Sio kweli. Ngeniruhusu niende.
Nadhani kila kitu kiko sawa. Ingia ndani, chukua begi lako, alafu uje tuondoke, maana hatuna muda wa kupoteza hapa.
Na itakuwaje kuhusu kakaangu kama atarudi na hatonikuta? Unaonaje bwata nimsubirie tu akirudi kisha ndo niondoke?
Kuhusu kakako, hilo niachie mimi. Na siku zote wanasema ndoa huwa ni maridhiano ya watu wawili. Kwa kuwa mimi na wewe tumesharidhiana na kukubali kuishi pamoja, basi hayo masuala mengine nafikiri mimi nitayamaliza. Cha msingi sasa hivi fanya kama nilivyokuambia. Chukua begi, tia nguo chache ambazo utabadilisha kwa siku mbili tatu hizi. Baadaye nitakununulia nguo nyingine za kubadilisha. Wewe chukua tu nguo. Vitu vingine vyote utavikuta mbele ya safari bila kuchelewa. Nenda kafanye kama nilivyokuambia.
Basi sawa. Naomba nisubiri kama dakika 2 hivi.